Bana, mimi naitwa Kasamalo, niko na mkurugenzi jamaa ambaye ni EdTech yeye mwenyewe ni solution provider kama jina lake linavyosema. Niaje mzee?
Ah, safi kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Bana, unavyovifanya na mtu akikuangalia anaweza akasema wale watu wa karne ya 11 wamehamia tena katika karne ya 21. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa nature ya nchi yetu, vitu ambavyo mmevifanya. Kuna kijana leo hii anataka kujua kwanza, kwa kuanzia background yako ya shule, ulikuwa ni mtu wa mathematics sana?
Ah, ndio ya, nimefanya PCM hata kombi ya form 6 ya.
And physics, chemistry and mathematics.
Yes.
Na ulifaulu form 4?
Yeah, nilifaulu ya.
Ukapiga 5 na 6.
Yeah, nikapiga 5 na 6 ya.
Pata matokeo gani?
Division 1, yeah.
Ni genius wewe.
Ah, kawaida.
Wala ndo Tanzania wani hawa.
Wala.
Kwenye matokeo ya kimataifa ulishika nafasi ngapi?
Ah, yani hata sijui yani, but nilipata tu division 1 ya.
Kwenye ile 10 bora ulikuwepo?
Hapana. Wala.
20 bora?
Wala hapana.
30 bora?
Hapana, hata sijui.
Okay, sawa. Ulisoma shule ya private?
Yeah, nisoma private ndio. Yeah, soma Shaban Robert. Eh, ndio. Form 5 na 6.
Line is. By the way, hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Ah, shukran sana. Ndio.
Sawa. Kibongo bongo teknolojia tuko nyuma ama tunajikongoja sasa hivi?
Ah, tunaendelea kidogo kidogo, yeah. Tunaendelea kidogo kidogo, tunajitahidi ila bado sana. Eh, yani kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu bado ile hatuna ile mindset ya kuweza kujaribu kuinvest kwenye mambo ya kiteknolojia. Kwa mfano leo mtu akipata bilioni 1 2 anachowaza tunanunua ndinga kali au gari kali, tunaweka na jina langu kwenye plate number.
Hata mimi nitaandika.
Ah, sawa.
Hata edit majina yako 1 2 3 4 5 6 yako 6 linakaa kabisa plate number.
Ah, ndio, unaona sasa. Lakini sasa mtu kupata hiyo hela kuweza kuinvest sasa kwenye mambo ya sayansi na teknolojia ili baadaye tuweze kutatua matatizo yetu, yani bado, yani hatuna ile chachu bado. Yeah.
Marekani wametuzidi sana kwenye teknolojia.
Ah, sana eh.
Sana.
Ah, sana.
Mbingu na ardhi.
Hapo sijui hiyo. Yeah.
Okay. Sawa.
Yeah.
Teknolojia kibongo bongo, ungetamani kupata nafasi kwanza kuishauri serikali kwenye teknolojia, waanze kuwekeza wapi kwenye teknolojia? Chini kwenye misingi kuanzia nursery au kwenda mbele?
Yeah, kuanzia chini. Yaani vitu tunavyowafundisha wanafunzi tuanzie huko ili hata baadaye, yani yule mtoto kadri anavyopata ile exposure, baadaye anakuwa ni mtu ambaye anajaribu kuwa critical thinker na mtu wa kuprovide solutions kutumia sayansi na teknolojia.
Okay, sawa. By the way, Marekani ulibahatika kufanya research namna gani magari yanajiendesha yenyewe, lakini pia matairi ya mbele na matairi ya nyuma yanakata kona kwa mpigo. Hii teknolojia ina ugumu gani kwenye namna ya kuibuni, kuifahamu?
Ya, kama unavyojua magari ya kawaida haya ni matairi ya mbele tu ndo ambayo yanakata kona. Kwa hata kule Marekani walikuwa wana hiyo problem ya kuweza, okay, tunafanyaje gari matairi yote yanakata kona independently, tuna control kwamba kila tairi labda ili la kulia linakata hivi afu ili labda linakata kidogo. Kwa hiyo gari linatembeaje wakati una control tairi independently, unajua? Kwa hiyo ilikuwa ni shida sana. Kwa hiyo tuka develop model, tukafanya hesabu nyingi sana pale, lakini pia nikatengeneza robot sasa kuprove kwamba hiyo model ambayo nimedevelop inafanya kazi. Yeah. Yeah.
Ilishika siku ngapi kukamilisha?
Ah, hiyo nimechukua kama miaka 2.5.
Hesabu tu na kukotoa.
Eh.
Na teknolojia inabidi mtu afahamu sana hesabu eh?
Yeah, sana sana. Yaani nimeanza mbali, nimeanza kwenye hesabu, nikaja kufanya simulation, yani unaonyesha kabisa graph nini kwamba hiki kitu kinawezekana, afu ndo nikatengeneza sasa ile robot kuprove kwamba hiki kitu kinafanya hivi, yeah. Yeah.
Na ulikuwa na usaidizi wa watu, ulikuwa peke yako?
Ah, no, nilikuwa na mentor wangu anaitwa Professor Majura Selekwa, ndo ambaye Ni Mtanzania lakini sasa hivi ni Marekani.
Tanzania wewe?
Yeah, ni Mtanzania lakini Marekani, ndo ambaye amenimentor kuanzia mwanzo, kuniexpose sasa, kunipa kwamba bwana, ukitaka kutengeneza robot unaanzia hapa unafika mpaka hapa. Yeah. Ndo yeah.
Sawa. Wamarekani wamesemaje baada ya kuona uwezo wako?
Ah, ilikuwa nzuri na nimeweza kupublish kwenye American Society of Mechanical Engineers ile research, na tumepublish other journals, Springer Journal. Nimesafiri nikapata opportunities makampuni mbalimbali, nikaweza pia hadi kuajiriwa kwenye kampuni moja Marekani inatengeneza hizi spray dryers, yani kwa mfano hizi dryer ambazo zinatengeneza milk powder, powder ya maziwa.
Utakuta dryer labda ni gorofa 4, yote nimedesign labda electrical panels, nika program hizi PLCs, nimetumia ladder logic. Yani nimefanya vitu vikubwa sana, nime design software kwa ajili ya operators ya na kitu hicho kama hicho. Yani kwa mfano kwa hapa naona sana sana hizi industries wanatoa makampuni kutoka nje, labda South Africa, na wanafanya vitu kama hivyo ya.
Lakini kumbe kuna bongo mnaweza.
Ah, kabisa. Na haya mambo sio ya ajabu, yanawezekana kabisa ya.
Unasema maziwa, yani maziwa ambayo yamekamuliwa na ng'ombe yanakuja kwa unga.
Si hizi kwa mfano Nido nini hivi hizi maziwa powder ambayo tunatumiaga ya, unafikiri wanatengenezaje hiyo?
Ni maziwa na yale ya maji yale.
Wanatoa kule, tuna spray hewa ya moto inaingia, ina evaporate yale maji, inayoshuka pale ni powder. Bas, hamna cha ajabu.
Unaona kama Abdalla kumuita Dula, shughuli pevu hiyo.
Hamna. Yeah, na exposure hivi vitu vinawezekana. Yeah, wala sio kitu cha ajabu kabisa.
Kwa hiyo bado unafanya kazi Marekani?
Ah, nili resign mwezi kama mwezi wa 5 hivi wa 4, nika resign, nikaamua sasa kuja kuleta hii knowledge kuitumia hapa nchini kwetu, kwamba nimeanza sasa ku partner na mashule kuleta hizi tech clubs, ku facilitate tech clubs, kwamba clubs za teknolojia, kuwa expose hawa wanafunzi wakiwa wadogo, kuwaonyesha jinsi hivi vitu vinavyofanya kazi. Kwa mfano robot unaanzia wapi kutengeneza robot? Na kweli watoto wadogo niwaelekeza jinsi mota inavyofanya kazi, na wametengeneza a robotic insect, yani kamdudu kanatembea chenyewe. Mwingine ametengeneza smart dustbin, yani nimeelekeza tu jinsi sensors fulani zinavyofanya kazi na kuprogram, akatengeneza smart dustbin ambayo inafunguka yenyewe na inajifunga yenyewe. Yani kwa hiyo tumefanya projects nyingi nyingi na bado tunaendelea na kupatana na mashule mbalimbali. Yeah.
Sawa. Huoni kama umeacha hela nyingi sana Marekani?
Ah, ndio, lakini mi kusema ukweli mi ni kuwepo, yani nafanya kazi, lakini bado nilikuwa naona kama kuna kitu ambacho cha ziada inabidi naweza nikafanya. Kwa hiyo ndio maana nikasema ile mindset ya kwamba tunaingiza hela nyingi labda bilioni ngapi bilioni ngapi, afu mtu unachokifikiria labda ni kuvimbiana tu huku mtaani, lakini hatuleti maendeleo yoyote, sio nzuri. Cha msingi okay, tunatengeneza hizi hela, lakini tunaleta impact gani kwenye jamii, unajua? Yeah.
Unahisi hela ambayo ulikuwa unaingiza Marekani kibongo bongo unaweza ukaingiza?
It is possible. It is possible, na mimi kwa sasa hivi wala siwazii kwamba hela sana, lakini it is very possible. Yes. Siwazii ile hela sana, lakini it is very possible. Ndio. Yeah.
Kwa knowledge uliokuwa nao unaweza ukafanya kazi kwenye kiwanda chochote kile na ukaoperate mashine vizuri.
Yeah, na mimi na uwezo wa kufanya hizi kuprogram hizi PLCs ambazo zinasaidia kuautomate viwandani. Na program vizuri, nina design hizi softwares ambazo operators wanatumia vitu kama hivyo, yeah. Kuja kwenye masuala ya bei, it's a huge process. Inabidi tunakaa chini tunaangalia vifaa gani vinatumika, afu tunaagiza. Inabidi hivyo vifaa viagizwe, yani kutoka nje, tunaangalia na tax hapo mheshimiwa nani, tunabidi tu Kaisari tumpe ya kwake, alafu ya.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ushafanya Tanzania hata moja kazi hiyo?
Ah, bado ndo kwanza nina miezi kama miwili mitatu hapa Tanzania toka nitoke Marekani, yeah.
Kutoka Ulaya, Marekani. Sawa. Umeshafanya kazi na taasisi yote labda maybe kutoka nje, yani kazi zote ushapata kazi zote kazi za teknolojia kibongo bongo?
Ah, kwa Tanzania hapa bado nilirudi sio kwa lengo la labda kutafuta ile kazi ya kuajiriwa, lakini niko tayari kupartner na mataasisi mbalimbali, yeah.
Kibongo bongo sorry, lakini sisi kibongo bongo tunaikaga hela mbele. Lakini naona wewe hujaweka hela mbele.
Yeah, kwa sababu bwana hela sio kila kitu.
Au umerudi kwanza na kibunda cha kutosha? Sijakuwa umerudi na kibunda cha kutosha.
Hapana, hapana, hapana. Yaani tusiangalie, tusifocus sana na hela, tufocus kwanza kuleta mabadiliko. Maisha ndo haya haya. Yaani hata mimi nisipokuwepo nataka watu wanikumbuke kwa ile impact ambayo nimeleta. Yeah. Kwa that's my, hiyo ndo kilio changu mimi hapa. Yeah, wala si focus na mshiko sana sana.
Kuna mtu anaweza anajiuliza, sio kwa baya, lakini kwa sasa bongo tunavyojua, kuna mtu anaweza kana anajiuliza Pius, Pius ndio jina lako eh?
Ndio.
Wakishua.
Ah, mimi wazazi wangu wamejitahidi sana.
Yani nawashukuru, wamejitahidi sana, yani wamepambana sana. Ya, kwa hiyo kuhusu mimi kuwa sure sijui, ila wao wamejitahidi sana wazazi wangu.
Mazingira yanatengeneza.
Eh?
Ndo wazazi ambao walizaa by plan.
Ah, wamejitahidi sana. Wameinvest sana kwangu. Ya, yani nawapa big up. Ya, sana.
Sorry, wewe umeenda Ulaya. Wazungu wanazaa by plan au by choice? By chance?
Kule ni by plan. Ukicheza vibaya utakimbia mtaani.
Kwanza kidogo by plan, so by choice, by nini choice wanasema?
By chance.
By chance.
Eh, hapana ise. Maisha kule ni very expensive.
Tough, eh?
Yaani ukienda mjamzito akienda hospitalini kujifungua tayari dola 6,000, 5,000 hiyo tu yani. Alafu bado hujapata mambo mengine, mtoto anaumwa tu mafua kidogo, tete, kwenda hospitali dola 500. Ah, ni mambo ni mengi. Unaweza kupata stress.
Kama Dr. Sebe alipataga hela sana kuuza mitishamba. By the way, ukipata nafasi leo hii ya kuambia vijana namna ya maisha, umekaa Marekani, naamini ndoto za vijana wengi wanaamini Marekani kuna opportunity nyingi sana za kumfanya mtu awe tajiri, which kwangu mimi naamini sio kweli. Kuna uwezo wa kupiga hela nyingi. Kuna watu wako Ulaya kwa Marekani, lakini wanazidiwa na madogo ambao wako Bongo wanapiga mikwanja ya kutosha. Ukipata nafasi ya kumshauri kijana kuhusu akili, mindset yetu kwamba Marekani kuna maisha, utampa ushauri gani na ipi hali halisi ya kule Marekani kwenye opportunity?
Kule Marekani opportunities zipo, na kwa swala la investment, mi naona investment hapa Tanzania, ukifanya investment nzuri unatoka, kwa sababu sisi tuna resources nyingi sana. Tanzania ni nchi yenye nini, utajiri mwingi sana mi navyoona, na opportunities kwa sababu ni bado changa, kwa opportunities ni nyingi sana. Mimi na miezi labda miwili mitatu, lakini nimeona kuna opportunities nyingi sana. Yaani ukiwa na kitu ambacho kinaleta thamani, opportunities ziko nyingi sana huku kuliko kule. Na kule ukicheza vibaya tu kidogo, yani utafilisika yani. Ya, lakini huku at least tuna ile nini, jamii yetu tunajamiana vizuri, tunapendana, tuna interaction, social interaction ni nzuri. Kwa hiyo hata kama ukifeli bwana, una mtu wa kuongea naye, mnapeana tough ya. Kwa hiyo ya.
Nataka tutoke kiteknolojia kwa sababu ni kijana kama sisi tunaamini sawa, lakini nataka tuingie katika ile maisha ambayo ume experience Marekani. Vijana wengi wa kibongo wakifika kule, wanaume wanafikiri kwanza wanawake. Nafikiri unajua age yetu jinsi tulivyo, wanafikiri madem na nini. Is it true kuna baadhi ya vijana wengi wa Kitanzania ama wa Kiafrika wanafilishwa na wanawake kule?
Kufundishwa, kufelishwa. Ah, ndiyo hiyo ipo na story nyingi, lakini si
Kwa uchache, tupe mchache, tupe mfano mchache tu.
Ah, mimi kuna rafiki yangu fulani bwana alikuwa kule Marekani akaoa akamuoa kabisa mdada, lakini alikuwa hajui ile medical history ya yule mdada bwana. Kumbe yule mdada alikuwa na bili za hospitali za dola milioni 1, alafu akaoa kabisa akafunga ndoa. Kwa hiyo inamaanisha yale madeni yanahamia nini? Ehe, kwa hiyo jamani alipata stress vibaya mno, but at the end of the day mwisho wa siku jamaa wakadivorce, lakini bado zile bills zikawa zinakufaje, zinakuja kwake, ushaelewa? Kwa hiyo ile bwana ilimpa stress, lakini baadaye aliweza kuisolve ile issue.